Mungu, asante kwa ajili ya siku njema, siku ambayo Mungu umeifanya tuifurahie. Tunapokuja katika uwepo wa Bwana wakati wote, tunajisikia amani zaidi kuliko kuwa mahali popote. Tunajisikia salama zaidi kuliko kuwa mahali popote. Na asante kwa wale wote wametangulia kuongoza ibada hii tangu tulipoingia na hata katika hatua hii, tunayo sababu ya kusema asante. Wakati wa kipindi cha kwanza, wakati wa nyimbo za tenzi, wakati wa sifa, wakati wa kuabudu, wakati wa matoleo, Mungu tumebarikiwa. Na tunaomba tuzidi kubarikiwa tunapokwenda katika ujumbe wetu wa mwisho kabla hatujaagana katika siku ya Jumapili. Neema ambayo Bwana utaiachilia hapa, iachilie pia kwa wale wote wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka. Iachilie pia kwa wale wote watakaotufuatilia pengine kesho, kesho kutwa na kuendelea, kwa jina la Yesu. Sema na watu wako Mungu siku ya leo, na watu wako wanasikia. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amina. Naomba uchukue nafasi yako ukae. Tunapokwenda kuangalia ujumbe, somo linalosema nitainua kichwa na macho yangu. Nitainua kichwa na macho yangu. Kusudi la kuinua kichwa na macho yangu ili nitazame, ili nione, ili nijue kitu ambacho kinaendelea. Kuna mambo ambayo yanaendelea katika kipindi hichi yanatuhitaji sisi kama kanisa tuyafuatilie. Ndio maana kuinua kichwa chako, na lengo la kufuatilia ili tukae kwenye position ya kushughulikia. Kusudi la kufuatilia vitu vinavyoendelea sio kwa lile lengo la watu waovu kutuletea hofu, kwa lengo la kuomba ili Mungu azuie mabaya. Katika Injili ya Luka sura ya 21, Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa 28, lakini unaweza ukaandika kuanzia mstari wa 25 hadi wa 28. Ninasoma kwanza mstari wa 28, anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Sema amina. Yesu anasema mambo hayo yanapoanza kutokea, changamkeni. Kuna mambo ambayo Yesu alitangulia kuyaeleza, na alipoyaeleza sasa anahitimisha kwa kuliambia kanisa, endapo wataona mambo haya yanatokea, wasisubae, wasijisahau na kudhani ni hali ya kawaida, na kudhani ni wanasayansi wanasema hii inatokea kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Wasiwasikilize, kwa sababu kitu cha kutazama tunacho. Mwambie jirani yako, kitu cha kutazama tunacho. Kwa hiyo Yesu akawaambia wanafunzi wake, muonapo mambo hayo yanatokea, changamkeni, inueni vichwa vyenu mtazame, kwa sababu hayatokei kwa bahati mbaya, hayatokei kwa sababu hayapo kwenye ratiba ya Mungu. Hapana, yanatokea kwa sababu yapo kwenye ratiba ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu yapo, kuna kitu ambacho nyinyi kanisa mnapaswa kufanya, na msipofanya nyinyi, yule ambaye anasababisha hayo yatokee ataendelea kutamba, ataendelea kuyafanya sana. Ngoja niwaambie habari ya ulawiti. Kwa sisi wasoma Biblia tuliyasikia kwa mara ya kwanza kwenye nchi ya Sodoma na Gomora miaka zaidi ya 4000 iliyopita. Hayo mambo yakanukuliwa kwenye Biblia kwamba watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wabaya, wanaume waliwatamani wanaume wenzao na wanawake wakawatamani wanawake wenzao, kwa sababu mwanamke ambaye ameumbwa vizuri zaidi anatamaniwa na mwanamke wa kawaida.
ambaye ameumbwa na sura ya kiumeume hivi, ameumbwa na vitonge vitonge hivi, anajiona yeye kama mwanamume, anamtaka mwanamke mwenzie. Mambo hayo yalisomwa, yalionekana, yalinukuliwa Sodoma na Gomora. Kanisa la wakati huo lilikuwa na watu wachache waliokuwa waombezi, mmojawapo alikuwa Ibrahimu. Na aliomba sana Ibrahimu akasema, Mungu usiangamize nchi hii kwa ajili ya watu hawa. Kama kuna watu 10 tu, usiangamize kwa hao 10. Mungu akasema sitaangamiza. Lakini bahati mbaya Ibrahimu alianzia idadi ya watu 50 mpaka 10 hawakuwepo. Kwa hiyo kile ambacho kilikusudiwa kufanyika, maangamizo yakatokea. Na kanisa likanyamaza. Yakaja kujirudia hayo mambo kwenye kitabu cha Warumi. Paulo mtume akaandika kule Rumi, kule Ugiriki na maeneo mengine ya Ulaya, nao wakaanza kutamaniana. Kumbuka ilianzia Mashariki ya Kati. Paulo akawaonya, akawakemea, ikaonekana kama imepungua kidogo, lakini kwa sababu ya kuongezeka maasi na kusinzia kwa kanisa na kupungua kwa Injili, leo hii imefikia mahali Marekani, taifa ambalo sisi tunaamini kwamba ilikuwa linamwamini Mungu, wameandika hela yao in God we trust na kadhalika, inakwenda kumtambulisha waziri mwanamme ambaye anasema yeye ni mke wa dume moja ambalo sio waziri. Halafu alitambulisha lidume lenzie kwamba yeye huyo anamtambulisha ndo mumewe. Kanisa likinyamaza, utasikia mambo yako mtaani kwako. Kanisa likinyamaza, utasikia mambo yako kwenye familia yenu. Kanisa likinyamaza, utasikia mambo yako ndani. Leo unaona kwa mbali unasema ni Marekani. Yesu anasema muyaonapo hayo changamkeni. Na ndio maana kesho tutakuwa hapa kwa mfungo, kesho kutwa tutakuwa hapa kwa mfungo na mtondogoo, na tunamwambia Bwana, kwenye koo zetu haitatokea, kwenye vizazi vyetu haitatokea, kwa watoto wetu haitatokea. Hata kama hatutakuwepo, kina Promise watasimama na kusema, baba yangu Gaudence alisema nisinywe divai, baba yangu Gaudence alisema nisinywe pombe. Kama wana wa Rekabi walivyosimama na kumwambia Yeremia nabii, baba alisema tusinywe pombe. Wanangu watasema baba alisema uasherati ni dhambi. Wanangu watasema baba alisema ufiraji ni dhambi. Wanangu watasimama watasema baba alisema uzinzi ni dhambi. Wanangu watasimama hata juu ya maiti yangu. Hatutasema hili jambo liko mbali. Tutasimama mapema kusimama na kusema hili jambo halikubaliki. Kwa sababu kwenye Wakorintho wa kwanza anasema wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu, waabudu sanamu hawataurithi ufalme wa Mungu, wazinzi, washerati, walawiti na wafiraji wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Hata tusipokuwepo, watoto wetu watasema, wajukuu zetu watasema, vitukuu vyetu watasema ya kwamba kuna babu yangu alikuwa pasta alisema hili jambo halifai, haitatokea kwa jina la Yesu. Lakini kanisa lisiposimama, chombo kinachotegemewa mbinguni kisiposimama, utasikia siku moja, pamoja na ujasiri wa serikali zetu za leo zinasema hili jambo halifai. Hata Marekani rais aliyepita alisema hili jambo halifai. Kaja ambaye ana roho za kwao, yeye ndo kwanza ana entertain, anasema nataka makundi yote yasikasirike. Wewe utapendezesha watu wangapi? Kama Mungu mwenyewe anakataa, wewe ni wewe nani? We nani? Aliyewaumba anasema waisherati wala wafiraji hawataingia mbinguni. Aliyewaumba. Wewe unakuta watu wako duniani, wewe nani? Kinyangarukata kama mtu ambacho kanaweza kufumba macho sekunde tu, lakini kanisa limelala. Hatutalala kwa jina la Yesu. Nasema hatutalala kwa jina la Yesu. Tutainuka na tutakaa kwenye zamu zetu, tutaomba, tutafunga, tutamwita Mungu na hiyo roho itakufa kwa jina la Yesu. Yesu anasema myaonapo hayo changamkeni, msilale, msisinzie, kesheni muombe, fungeni. Myaonapo hayo Leo mnayaona yako mbali na kanisa, mnasema yako kwa watu wa dunia. Utashangaa siku moja nasikia na mashoga huko kanisani na hawajaokoka. Hatukatai mashoga kuja kanisani, waje waokoke, waje watubu, waje waungame, waje walie kwa machozi kwamba wamemkosea Mungu. Sio wanakuja kujifanya washirika halafu eti wao ni wapenzi wa jinsia moja. Haitatokea kwenye kanisa letu kwa jina la Yesu. Kwa moto huu wataambizana, hawatagusa sehemu kama hii. Wakija hapa waanze kulia kwa magoti tangu getini, waseme tumemkosea Mungu. Sio wanakuja eti na visenti vyao na vipesa vyao. Oh, najua tunataka kusaidia kanisa, sisi ni Wakristo, lakini wapenzi wa jinsia moja. Wewe na pesa yako na mpotelee mbali. Pigie makofi aliyopiga makofi. Petro akamwambia Simoni mchawi, unataka kuleta uchawi kanisani? Unataka kuleta ushirikina kanisani? Unataka kuleta uovu kanisani? Wewe una sehemu katika kanisa, huna fungu. Toka, pesa yako na ipotelee mbali. Kwa ujasiri, kwa mtu ambaye alikuwa na utajiri uliotokana na uganga. Simoni mchawi hakuwa maskini. Biblia inasema watu wote wa wakati ule wa Samaria walikuwa wanajua ni mtu mkuu. Wanasiasa wanakwenda kwake, anawapatia vyeo vya kichawi, wanampa pesa. Mganga wa taifa, sio mganga wa mtaa, sio mganga wa kijijini kwenu, mganga wa taifa. Samaria yote inamjua, Israeli inamjua, Palestina inamjua, Jordan inamjua, Iraki inamjua, inamuendea watu mbalimbali. Anasema watu wote wakasema Simoni mchawi ni mtu mkuu. Alipokuja kwa Petro na roho ambayo haifai, Petro akamwambia hauna sehemu katika hii huduma. Mwambie jirani yako, tutawaambia mwaka huu. Tunasema mwaka huu kama watakuja na watu wa aina hiyo na kusema hao ndio matajiri wanafadhili makanisa, tutawaambia hamna sehemu. Pesa zenu na nyinyi mpotelee mbali. Tutaabudu mahali tunapoabudu, tutalala mahali tunapolala, tutakaa mahali tunapokaa, kwa sababu hatujachoka kukaa hapo. Wametukuta hapo, hatuogopi kukaa hapo. Wametukuta hapo, hatuchanganyiki kukaa hapo. Wasitutishe na misalaba yao mikubwa na majengo yao mazuri, wakati ndani Biblia inasema ni mifupa ya wafu. Ndani watu wameoza, wameoza juu mpaka chini, hawana utu, hawana ubinadamu. Unawezaje kuheshimu watu ambao wanakwenda kinyume na neno la Mungu? Mungu anasema zaeni mkaongezeke, wana jinsia moja, na wanawaza jinsi gani watapeana mimba. Hiyo pia haitatokea kwa jina la Yesu. Nasema hiyo pia haitatokea. Mungu atawakemea katika roho yao ya uovu. Yesu anasema myaonapo hayo, kanisa lichangamke. Sema amina. Sema amina. Yesu alitangulia kusema mambo kadhaa. Alitaja mambo ya mateso ya vita, alitaja mambo ya njaa, kuharibika kwa uchumi, alitaja matatizo mengi, akasema myaonapo hayo mchangamke, na lazima sasa mkeshe. Msikubali kuelemewa kwa namna yoyote na masumbufu ya dunia hii. Mstari wa 34 pale pale katika Luka sura 21. Mstari wa 34 Biblia inaendelea kusema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Msikubali mjiwe ghafla. Msikubali muone kama mlikuwa mchui. Hatuwezi kuwa na kanisa ambalo mambo yanaendelea lenyewe liko gizani alijui, lenyewe liko sirini alijui, halitambui chochote, linakwenda kama dunia inavyokwenda, linafikiri kama dunia inavyofikiri. Hatutakuwa watu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Tunao mkondo wa kufuata, tunao njia ya kufuata ambayo njia hiyo itazuia haya maovu kuongezeka, itazuia uasi kuongezeka, itazuia dhambi kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia tutakayochukua, kujua majira, kujua nyakati, kujua tunaishi katika wakati wa namna gani, na tutakapojua hayo tutajua pia hatua za kuchukua. Dondoo ya kwanza, inua macho usome uso wa nchi. Inua macho yako usome uso wa nchi.
Soma hii game inaendelea. Inua macho uone nini kinaendelea duniani. Usiwe mjinga. Soma kitabu cha Daniel, soma kitabu cha Ufunuo, soma kitabu cha Ezekiel, soma kitabu cha Maombolezo, soma vitabu ambavyo vimezungumza mambo haya siku za mwisho. Rudia tena na tena Ufunuo wa Yohana. Rudia tena na tena Daniel. Rudia tena na tena Ezekiel. Rudia tena na tena Yeremia. Rudia tena na tena vitabu vya Ufunuo. Kitabu kama cha Habakuki kina sura 3 tu. Kirudia hata mara 10 kwa mwaka. Usome mchezo. Haya mambo yanapoendelea kuna mchezo unachezwa. Kuna mambo mengine yalipaswa yasitokee. Yatokee wakati dhiki kubwa imeanza. Lakini unakuta yanatokea. Kwa sababu watu ambao walikuwa wanapaswa kusoma huo mchezo wamelala. Biblia inasema siri ya kuasi hata sasa inafanya kazi. Sio kwamba mpinga Kristo hayupo. Mpinga Kristo yupo. Lakini maandiko yanasema yupo azuiaye. Ni sisi. Sisi ndio watu kanisa wenye uwezo wa kusimama na kuzuia maovu mengi unayaona. Kwa kusimama mbele za Bwana kwa maombi ya siku 7, siku 21, siku 40, tunamwambia Bwana tunakataa. Kuna mambo hayapaswi kutokea sisi tukiwa hapa duniani, ikiwemo corona. Kuna mambo hayapaswi kutokea kanisa likiwa bado lipo, isipokuwa shetani anasukuma, shetani analazimisha ili hata watu wa Mungu wapatwe na yale mabaya. Ndio maana unasikia wanasema leo, unajua bwana, wanalengwa wachungaji na tunasikia wachungaji wanaondoka, si nini. Kanisa liko wapi? Wakina John Knox wako wapi? Kina John Wesley? Watu ambao wanaweza wakaomba hata adui yao anayewatafuta anapishana nao bila kuwaona. Kama tutaomba korona itapishana, sisi haitatuona. Nasema haitatuona. Itapishana sisi kwa mbali sana. Na watu wanasema, yani pale alipokuwa mchungaji ndio pale pale watu watatu, wanne, watano walipata, yeye hajapata. Kwa sababu imetukimbia. Wako wapi kina Martin Luther? Watu ambao wanaomba maadui zao wanaowatafuta wanafika mahali walipo hawawaoni. Wako wapi wanaomba kama Bwana Yesu? Wanakuja maadui wanasema tunamtafuta Yesu, anawaambia ni mimi, wanadondoka. Wako wapi watu wenye upako namna hiyo, ambao hata wakikutana na watu wabaya waovu wanatetemeka kuwagusa? Msichana amekamatwa na wabakaji, wakitaka kumgusa msichana anawaka moto mwili mzima. Wakitaka kumgusa wanatetemeka, wanapigwa shoti. Mshirika wetu mmoja kule Nigeria, kule Nigeria ni nchi ambayo ina utekaji sana. Katika utekaji unaoongoza Afrika, Nigeria. Makundi ya watekaji ni mengi sana, kidnappers ni wengi mno. Na wanateka watu kuchukua pesa, wengine wanateka watu kwa ajili ya kupata kafara na makadhalika. Sasa na mshirika mmoja wa Deeper Life akawa miongoni mwa watu waliotekwa. Na yeye aliangukia kwenye kundi ambalo la watu wanatolewa kafara. Ushuhuda wao anaotoa Kumwe upo kwenye YouTube. Walipowafikisha kwenye huo msitu, wanapigishwa magoti. Alafu yule mganga mwenyewe mtoa kafara anakuja na kibuyu chake anakuwekea kichwani. Akikuwekea kichwani, ile dawa ikikubali unaweka kwenye kundi la kutolewa kafara. Alipofika kwa mshirika wa Deeper Life, alipoweka kibuyu kikaruka. Alipoweka tena kikaruka. Akaambiwa wasaidizi wake mwekeni pembeni. Wakaendelea mpaka mwisho. Baadaye wakamuita wakamwambia njoo. Wakamwambia wewe una nini? Akasema mimi ni mshirika wa Deeper Life. Akasema ah. Wakaambiwa wale waliomteka, aina hii za watu msiwalete tena. Na mkiwaleta unamleta ndio tunakushughulikia. Kwa hiyo msindikizeni aondoke. Jamaa akatoka, amerudi kanisani. Watu wamemtafuta siku kadhaa alikuwa hapatikani. Akatoa ushuhuda. Nenda kwenye YouTube utaukuta.
Kwa wanasema Kumui boys don't bring here. Waacheni huko, vibuyu vinazima. Vibuyu vinaruka, na hapa vibuyu vitazima kwa jina la Yesu. Nasema tunakwenda kuendesha maombi, vibuyu vitazima. Nasema vibuyu vitazima. Vikijaribiwa kichwani kwako kinaruka taa. Na tunaamrisha vikiruka viangukie kwenye matumbo ya wale wanataka kutuwekea. Na vikiangukia kwenye matumbo yao vipasuke matumboni mwao. Na matumbo yao yabasti kwa jina la Yesu. Maisha yaishie hapo. Uko tayari tuinuke pamoja? Tunataka kuinua kanisa la namna hiyo. Nasema tuinue kanisa la namna hiyo. Watu ambao wana anointing huwezi kuwasogelea. Kichawi wasogelei, kiuadui wasogelei, kiuganga wasogelei, katika roho chafu wasogelei. Ukithubutu umekwenda na maji. Idahosa, mhubiri alifariki mwaka 98. Idahosa, wachawi walikoma. Alikuwa anaambia wachawi, wewe mchawi, akisema ndiyo, tubu au kesho usiamke. Tubu au kesho usiamke. Akidharau kesho amke. Wachawi wote alipokutana naye akiwaambia tubu, anatubu. Kule Benin. Anointing, sema anointing. Tusikubali shetani acheze mchezo wake na sie tupo. Nimesema jambo la kwanza, inua macho yako usome uso wa nchi, uyagundue mambo. Mathayo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mathayo 16, tutarudi Marko, ile ni Luka. Mathayo 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu wakamwendea awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Yesu anasema na watu wa dini. Unajua watu wa dini wanatupotosha sana. Watu wa dini wanajifanya kama hawaoni. Sasa sisi sio watu wa dini, sisi ni watu wa Kristo. Lazima tusome kinachoendelea. Yesu akamwambia, mbona huwa mnaelewa? Mkiona mawingu mnasema kutakuwa na mvua. Mkiona wingu zito mnasema bahari itachafuka. Mkiona sio alifanya mnasema kutakuwa na joto. Kama mnaweza kusoma mambo kama hayo, wala sio mpaka watabiri wa hali ya hewa waambie. Hata sisi hapa kuna mambo tunajua. Wala wakati mwingine hatuhitaji elimu kubwa kujua baadhi ya mambo. Nani asiyejua kwamba kukiwa na wingu kutakuwa na mvua? Nani asiyejua ukiwa na upepo mkali ni kipupwe, ni hatari kwa watu wanatokea bara? Nani asiyejua? Sasa nasema kanisa, watu wa Mungu, anzeni kusoma uso wa nchi. Someni hali iliyopo sasa. Miaka 20 iliyopita ndizi zilikuwa zinaivia mashambani, sasa hivi hamna. Ikupe picha kugundua kwamba Yesu yuko karibu. Miaka 40 iliyopita, nyinyi ambaye mmeishi miaka 40, miaka 50, miaka 60 iliyopita, wengine mmeishi miaka 70 iliyopita, mnafahamu kwamba wasichana walikuwa hawavai ovyo kama wanavyovaa leo. Mnafahamu? Kwa nini tusigundue kwamba tupo kwenye wakati gani? Na nini tufanye sasa? Katika Luka 12 mstari wa 54 inajirudia hii. Luka 12 mstari wa 54 mpaka 57. Ndio ambayo nilisema Mathayo, kumbe ni Luka. Luka sura ya 12 mstari wa 54 mpaka 57. Akaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara usema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi usema kutakuwa na joto, ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi wa mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Kanisa listuke kwamba tuko katika wakati wa hatari. Kanisa ligundue, lijifunge kwenye maombi. Wanawake waje waomboleze, wanaume waje waombe, wasijisahau. Haya mambo yanahitaji elimu kubwa sana kugundua tuko kwenye wakati wa namna gani. Kama leo tunaishi katika wakati ambapo lazima watu wakiingia mahospitalini wavae Mabarakoa ilitokea mwaka gani? Wewe ustuki tu. Wewe ustuki kwamba ile hali tuliokuwa tumeizoea, kama kule vijijini ukikuta embe limedondoka unaokota mzee mdomoni. Haujali kuna kiforongo wala kuna fungus. Leo hii hata embe uliokote inabidi ukalioshe na sabuni. Kwa sababu usipoosha na sabuni kuna corona. Lazima embe ulisanitize, ulipige spirit. Unakula embe linanuka spirit, wewe ustuki. Mimi nimeishi kijijini. Tulikuwa tunaamka asubuhi, tumevaa visinglendi, tuko chini ya miembe. Ukiokota embe unakaa hapo hapo mzee unapiga. Hamna cha kuharisha wala cha kuhara. Ukishapiga embe zako Jumamosi ile siku ambayo uende shule na Jumapili katumbo kamejaa hata ugali uli. Ukienda choo laini. Leo hii mtu akikupa kitu unamwangalia mara mbili mbili. Unaambiwa ukipanda basi mtu usiyemjua usipokee chakula chake. Ukipokea umeenda na maji. Utajikuta safari ya kutoka Bukoba kuja mpaka Dar es Salaam unaona umesafiri kwa dakika 5. Yaani safari leo ilikuwa raha. Nimekuja kusuka niko da, simu huna, hela huna, begi huna. Kumbe kapipi ulichokapokea jamaa katia na madawa ya kulevya. Unasema safari ya Morogoro Dar leo imekuwa nyepesi kweli. Yaani nusu saa tushafika. Sio nusu saa, masaa 5 yameisha, leo ulilewa. Huu sio wakati wa kutokujifunza mambo. Huu ni wakati wa kugundua kwamba kuna kazi ya kanisa kufanya. Yesu aliwalaumu viongozi wa dini. Yesu aliwalaumu makutano waliokuwa wanamfuata na kumuuliza mambo ambayo wanayaona ya wazi. Baadhi wanataka kuuliza ishara gani, ishara gani? Unataka ishara gani? Kama watoto wanabakwa, kama wazazi wanabaka watoto wao, kama wanawake wanaloga waume zao wapate mali, kama wanaume watoa wake zao kafara wapate utajiri, wewe unataka nini? Kama vijana wa kiume wanalala na mama zao wapate fedha, wewe unataka nini tena? Kwa nini usituki? Watu wanaua wazazi wao kwa mapanga ili wachukue urithi, na urithi wao wapate wanaishia jela. Wewe bado tu umeenda umesikia tukio pale, yani jamani huko sehemu fulani, yani ameua bibi kizee, eti sio macho mekundu, unaala hata kuomba uombi. Mara ngapi umesikia matukio hayo wewe ukafunga na kuomba? Mara ngapi? Tuseme ukweli hapa. Tunasoma tunakuacha hapo hapo. Imetokea wapi? Shinyanga. Imetokea hapo. Wewe unaona inatokea mbali, ipo siku inatokea nyumbani kwako. Wewe unaona unasikia kwenye redio anasema mtoto fulani kapotea. Wala uendi kupiga magoti na kumwambia Mungu, linda watoto wetu. Linda watoto wa Kitanzania. Unaona takwimu zinaonyesha mwaka huu amepotea watoto 200. Hata kustuka ustuka sababu wako hawajapotea. Sasa nyinyi watu wa namna gani nyinyi? Hamstuki, mnasinzia tu hata ibada inapoendelea. Nyinyi ni watu wa namna gani? Wewe unafikiri kwa sababu watoto wako hawajawahi kupotea, watoto wako hawajawahi kubakwa, uko salama kwenye dunia hii ya wabakaji? Anasema muyaonapo hayo yanaendelea, changamkeni. Mchukue hatua, kwa sababu ni hatari nyingi. Daudi alipoinua macho yake akamuona malaika amenyoosha upanga juu ya Yerusalemu. Daudi akapiga magoti haraka, akapiga magoti akamwambia, Bwana, mimi ndo nimekosa. Unatakaje kuangamiza hawa kondoo wasio na hatia? Akapiga magoti akamwita Mungu. Unaona matukio mara ngapi? Na unarudi nyumbani unafurahi tu na mke wako, unafurahi na mume wako. Umesoma habari iliyojitokeza leo wapi? Imetokea huko sehemu fulani. Imekuwaje? Eti vijana wamemuua baba wao, wanataka urithi. Na wewe ni baba ujue. Na mitoto unayo. Na haina kazi. Inanyemelea nyumba, inakaa hivi. Inakuangalia unakufa lini? Inakunyemelea. Wanaweza wasibebe panga kwa kuwekea sumu. Sababu akipiga hesabu ile nyumba, hapa kuna 100 mtaji huu. Lakini akakazeka anatuletea nongwa. Aka kama akatuletea nongwa. Usiachukulie mambo kimzaha. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 16. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi umenyoshwa Juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifulifuli. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Daudi hakusema hii hainihusu, inaenda Yerusalemu labda inapiga watu wengine. Maandiko yanasema alipomuona malaika na upanga wazi. Kumbuka malaika ndio alileta ile town kwa sababu ya Daudi kung'ang'ania kuhesabu watu. Maandiko yanasema akaanguka. Mara ngapi unaona matukio ya wasichana kubakwa na una mzigo wote moyoni? Mara ngapi unasikia juu ya watu ambao wanafeli mitihani, wanajinyonga na wala uombei jambo hilo kwa familia yako na kwa kanisa? Mara ngapi unasikia watu wanafanya vitu vibaya, wanatoa mimba za watoto ambao wangekuwa wahubiri na usuki. Unamlaumu tu aliyefanya hivi. Maandiko anasema Daudi alipoona, alipoinua macho yake na kuona kinachoendelea katika anga, akaporomoka. Wakati mwingine tunapaswa kuwa na mifungo ya ghafla. Umerudi nyumbani, mkeo anakuwekea chakula, anambia mama, leo naomba usinipe chakula kwanza mpaka tuombe masaa mawili. Kwa nini baba? Mambo niliyoyaona leo njiani, ajali niliyokuta njiani. Nakumbuka mimi siku moja nilikuwa nasafiri, kufika pale Dar es Salaam ikatokea ajali kati ya bodaboda na mwendokasi. Yaani watu wamekatwa kama nyama. Kwenye basi lililokuwa nimepanda, muda wote nilikuwa naomba. Na watu wanakushangaa, machozi yanakutoka. Unasema mjaribu kuwaza huyu na huyo alikuwa amepakiwa ni mama. Najua kina mama kama kwenye bodaboda wao wanajiachia kama wamekaa mbinguni. Alafu hawajui kwamba amekaa kwenye kitu ambacho kinaweza kikamwacha ghafla. Sasa yani ilikuwa ni mbaya mno. Mbaya mno. Mbaya mno. Unajiuliza, angekuwa dada yangu kwa kuzaliwa, ningeendelea na safari kweli? Ningekuwa na nguvu yoyote? Lakini watu wakija wakiona, ah, bodaboda bwana, bodaboda ya shenzi kweli kweli hao. Huyo hata mguso hana. Daudi alipousoma uso wa nchi akaona kuna maangamizo yanakuja. Yeye na wazee wake wakadondoka kifudifudi. Ukiendelea kusoma na usome kwa muda wako, Daudi akalia akasema, Mungu, kama kuniua na uniue mimi. Hao wamefanya nini? Hao wamekosea nini? Alisoma uso wa nchi akauelewa. Maandiko yanasema ni lazima tuwe kama wana wa Isakari, tuyaelewe mambo yanavyoendelea duniani na tuinuke kanisa, chukue hatua. Nitakuonyesha baadaye nafasi ya kanisa. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12. Kumbuka dondoo ya kwanza, inua macho yako usome uso wa nchi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari watu wenye akili. Mwambie jirani yako, mimi ni miongoni mwa watu wenye akili. Mwambie usiniangalie hivyo wewe. Najua nini cha kufanya. Wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati na kujua ya wapasayo Israeli kuyatenda. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Tunachoangalia hapo ni watu ambao walikuwa wanajua wakati huu tufanye nini. Lazima uwe baba unayejua time like this nafanya nini. Lazima uwe ni mama unayejua wakati mumeo anapitia shida za kikazi, wewe ufanye nini? Sio mumeo anapitia kwa sababu kulalamika tu. Unajua, yani watu wengine wabaya kweli, hawapendi walokole. Nikikujua wewe mtu wa namna hiyo, mke wangu uko hivyo, inabidi tukae chini tuzungumze. Uliletwa na Bwana, ulikuja mwenyewe hapa. Mwanamke lazima ajue kwamba mume wake yupo kwenye msukosuko. Baba anakwenda kazini kwenye msukosuko, mama kutwa nzima hali yuko magotini analia. Sio unakiacha kimama, baba kwenye msukosuko wa kikazi, kimama ndo kinakaanga mayai, kinataka nyama za kukaanga, unaikuta kimekaa kwenye TV miguu juu. Mwenyewe unarudi na huzuni zako, unasikia harufu ya nyama za kukaanga, mwambie nyama zako kula mwenyewe. Hizi nyama unazozila leo nikifukuzwa kazi hutakula tena wewe. Ina maana hujui wakati ulionao. Unafikiri wanaume wengi wanakufa haraka kwa sababu gani? Wanawake wengi wakiona waume zao wanaumwa wanakata tamaa. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja, mume wake alikuwa mgonjwa sana. Nilipompigia simu Anasema yani baba mchungaji, mwenzako anateseka, yani anateseka, yani anaumia, yani Mungu jamani. Nikamwambia unasema nini wewe? Nenda magotini. Acha chakula usile, mlilie mmeo. Lakini unakuta mwanamke namna hiyo anahuzunika tu kibinadamu, akipewa asubuhi supu, anauliza mama leo utakula nini? Kwani mna nini? Tuna mikate, mayai hamna. Wewe mume wako yuko hoi taabani unauliza mayai wewe? Jamani, unajua mikate nimechoka, mnikaangie mayai kidogo. Watoto wanaenda mbio, tumhudumie mama, anataka mayai, hata kama baba anaumwa, kwangu upati. Anaulizwa, mama, tukupikie nini? Na nimekula kula ugali siku nyingi. Hebu tengenezeni mtori wenye nyama ya kidari. Baba anawaza ada ya shule itapatikana wapi? Mama anataka mtori wenye nyama ya kidari. Ndio maana wanaume mnakufa haraka kwa sababu ya wake zenu. Mimi mke wangu namwambia umefunga sana na umepungua, hakuna kufunga, lakini kila Jumatano lazima afunge. Anafunga, wakati mwingine anaumwa. Mimi mpenzi wake namzuia, naambia mke wangu afya yako sio nzuri, anasema unaambii kitu. Unaambii kitu. Hii Jumatano nitafunga. Naambia unanyonyesha mke wangu. Anasema unaambii kitu. Nikikupoteza wewe mimi nitapata wapi mtu kama wewe? Unaambii kitu. Lakini wengine anamuona mume wake, anamuona mke wake anaumwa, amempa uji kidogo, mke amekataa, anamuuliza, vipi, hujisikii kula? Sister. Leta hapa. Lione. Leta hapa. Hujisikii kula kabisa? Alafu anafanya kwa unafiki. Kula kidogo basi. Sijisikii kula. Ah, tusimwage. Bwana akasema kisipotee chochote. Leta hapa. Yaani wewe mume wako anaumwa, unastarehe mwanamke. Una roho gani ya kishetani namna hiyo? Mume wako anaumwa, unajisikia raha kula, kufurahi, kufanya biashara, au wewe ndio shetani mwenyewe? Niwaone washirika mnayefanya hivyo. Kwa kweli mtu atakayefanya hivyo nikijua lazima nimuite kwenye kikao cha wazee wa kanisa na kumuuliza kwa nini wakati mume wako anaumwa wewe unanenepa. Na wazee mwe tayari, kina mzee Canada, kina mchungaji, kina Brother Clever, kina mzee Joseph, mnisaidie. Nikimuita muandae maswali. Haiwezekani mmeo anaumwa wewe unanenepa. Haiwezekani mkeo anaumwa wewe unanenepa. Haiwezekani. Kama kukonda mkonde wote. Kwa sababu si utafunga na kuomba kweli? Kobelo, mchungaji Kobelo pamoja na mambo yake yote, alipokuwa anaumwa mkewe kansa, kitambi chote kilirudi kiunoni. Alikonda, Majaliwa anajua, alikonda mpaka unaweza kumbeba kwa mkono mmoja. Unaona kweli anamtafuta Mungu kwa ajili ya mkewe. Wewe leo mkeo anaumwa, eti unawatembelea marafiki zako, ukifika kwao unauliza mama vipi? Ah, jambo kidogo. Anaendeleaje? Ah, hata vile nimekuja mtumishi hata nyumbani chai sijanywa, kuna chochote hapa? Watu wa namna hiyo tutawawekea Bwana sinodi hapa ya kuzungumza nao. Na nimeona kuna wawili watatu wanastahili kikao hicho, muwe tayari. Tutawaita. Kwa sababu tukiogopa kuwaambia watakuwa tabia mbaya inaendelea. Soma mambo yanapokwenda. Unapoiona hali ya mmeo sio nzuri, hali ya mkeo sio nzuri, wewe usituke kwamba hapa kuna msiba unatunyemelea. Usituki. Badala ukeshe unaomba, wewe ndio unalala, mkeo ndiye anayekuamsha. Baba we, najisikia vibaya, nipe maji. Wewe usomi mazingira. Lazima utuambie umeokoka hujaokoka wewe. Lazima utuambie, lazima, na utatuambia. Na hatutakuogopa, labda usije kanisani. Ubaki huko ulipo, lakini ukija kanisani kikao kinakuhusu. Anasema Bwana. Unawezaje kutokujua mazingira? Mtoto wako Daudi anasema mtoto wake alipokuwa anaumwa, mfalme aliambiwa amka ule, alikula? Eh?
Mnaisoma Biblia, alikula? Alikula. Mfalme analia, anasema mwanangu ni mgonjwa, siwezi kula chakula. Mfalme. Lakini mwanao anaumwa, uko hospitali umelazwa, alafu watu wamechelewa kuletea chakula. Jamani, mjue njaa huwa inauma eh? Mseme uko hospitali tumekaa kaa, mlete chakula vizuri. Eh? Wewe unauguza mtoto wewe. Hiyo njaa inauma, inaumia wapi? Kama mwanao kako kwenye mashine, kama mwanao kanaumwa, hamu ya kula inatoka wapi? Tulitarajia tukija pale hospitali tukukuta umepiga magoti unamlilia Bwana, si ndio kukuinua, tumekuja kukutembelea. Lakini wewe ukituona ndo tabasamu jino mpaka la mwisho. Mwaka huu tutakuuliza wewe ndo mchawi. Tutakuuliza mwaka huu. Mtoto mmoja wa Mpendo alikula hela. Juzi hapa Mama Faraja akanipigia simu akasema mtoto wa Mpendo amekula hela, anatakiwa kufanya operation. Nikaomba kwa uchungu kama vile Shekeli amekula hela. Nikaenda kwenye maombi usiku nikalia. Mungu akamfunulia yule mama mwenye mtoto, ananiona mimi nalia kwa ajili ya mwanae. Asubuhi hela ikatoka. Nikaona ni kama mwanangu amekula hela, na waza huyu mtoto atakulaje? Mwili unanisisimka. Yule mama hakujua kama nilikuwa nimekesha naomba kwa ajili yake. Mungu akamfunulia, na yupo hapa. Mungu akamfunulia, ananiona nalia, nalia, na ni kweli. Naambia Mungu, itakuwaje? Huyu mtoto akapasuliwe koo lake. Huyu mtoto atatolewaje hela? Mwili unanisisimka na mwaza duna. Na kijua kisiki kinakopenda penda hela kwenda kununua pipi. Ukifika pipi, pipi. Sasa Mungu ingilia kati. Siku ya pili mama Faraja ananipigia sasa, mchungaji, tunamshukuru Mungu ile hela imetoka. Tena sio kwa kutumia nguvu nyingi. Na akasema huyu mama ananishuhudia amekuona usiku unamuombea mwanae. Nikamwambia sio uongo. Kwa sababu leo hii inatokea kwa mwenzako unaenda kulala, kesho inatokea kwa mwanao, wewe utalala kweli? Mwambie jirani yako, soma uso wa nchi. Inua macho yako, soma mazingira. Yagundue na uchukue hatua. Dondoo ya pili, usome utendaji wa shetani unaofanya kazi chini kwa chini. Soma utendaji wa shetani unaofanya kazi chini kwa chini. Brother hapa alizungumza jambo moja na fikiri ilikuwa rohoni kwamba endapo ikitokea mchungaji kazidisha muda unajisikiaje? Na leo ndo mazingira hayo hayo. Maana angalia hapa dakika 7 alafu ndio niko dondoo ya pili kumaliza 6:30 hapa itakuwa uongo. Hapa inawezekana 7:30, 8 humo. Bwana asifiwe. Na ujumbe wenyewe mzito kama unaenda wapi? Na tukikona unainuka tunajua ndo wale wale. Hawasomi mazingira wala uso wa nchi. Muangalie jirani yako ameanza kubeba begi. Ndo wale wale tunao humo. Rasataraboshenda. Haleluya. Usome utendaji wa shetani unaofanya kazi chini kwa chini. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Umesikia hii? Utendaji wa shetani kwa sasa upo chini kwa chini, underground. Sio kwamba mpinga Kristo hayupo, yupo. Ila kinachomdhibiti asifanye kazi kwa wazi ni kanisa. Lakini sasa kanisa likilala ndio unapoona mashoga wanajitambulisha hadharani. Huo sio utendaji wa shetani. Nasema mashoga wanapojitambulisha hadharani sio utendaji wa shetani. Kwani ushoga ni jambo la sifa, sio jambo la aibu. Si watu wanaogopa kuitwa mashoga na wanaona aibu. Ukikuta shoga mpaka mwanamume anaanza kuvaa nguo za kike, ujue imepindukia. Imepindukia. Na shetani ndiyo anayemsukuma huyo mtu ili akijitokeza hadharani awafanye watu wengine waone ni kawaida. Kwa hiyo watoto wetu waanze kuharibika kwa sababu yake. Sasa ni kanisa pekee linaweza kudhibiti huo utendaji kwa kumuita Mungu. Kila shoga likijitokeza hadharani likajitambulisha, linaanza kujikuta linaumwa magonjwa ya ajabu mpaka linaondoka duniani. Mwingine hatarudia. Akijua mwenzake kilichompata, Unakutana na Idahosa anasema okay, umejitangaza wewe mchawi, kesho uamki. Mchawi mwingine hawezi kujitangaza tena. Hawezi kujitangaza. Lakini kanisa liko wapi? Na ndio chombo kinachotegemewa, ndio chombo kinachosubiriwa kisimame kwenye zamu. Kinapoona tu mambo, kanisa lisimame. Anasema ile siri ya kuasi hata sasa inafanya kazi. Angalia katika Habakuki. Angalia katika Habakuki sura ile ya pili. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Ukitoka Nahumu na kwenda Habakuki sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakayoniambia na jinsi nitakavyomjibu katika habari ya kulalamika kwangu. Anasema nitasimama kwenye zamu yangu nione mambo yanavyoendelea, alafu nije kwenye maombi. Hata wakati mwingine anasema hata yale mambo yanayonipata, hata yale mambo yanayonihusu, vitu haviendi. Kwa nini haviendi? Biashara hazifanyiki. Kwa nini hazifanyiki? Mume mwema haji. Kwa nini haji? Mke mwema haji. Kwa nini haji? Anasema nitasimama kwenye zamu yangu ili Mungu aniambie kwa nini mume mwema haji, Mungu aniambie kwa nini biashara haifanyiki, Mungu aniambie kwa nini kanisa liko hivi, Mungu aniambie. Ni sisi kanisa tunaitegemea, maana ndiyo chombo ambacho Mungu anakitegemea. Mungu anafanya kazi na watu wake. Anasema sadaka hukuitaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kuna watu hawajui kwamba Mungu anategemea sana mwili wako huo, ushurutishe uingie kwenye maombi. Kinyume chake watu wananajisi miili yao. Watu hawajui kwamba Mungu anakutegemea wewe, wala sio roho yako. Uamue na mwili wako. Anasema sadaka hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 5. Lazima tuwe tayari katika mwili kujitoa kwenye maombi, kujitoa kwenye kufunga. Maana tunapofunga unayeumia ni mwili. Tunapojitoa kwenye maombi ya kukesha, unayeumia ni mwili. Kuna wakati Mungu anakataa sadaka zako za hela, anakutaka wewe uwepo kwenye maombi. Na anasema nina vyombo vya rehema. Vyombo vya rehema ndio sisi ambao tutaombea watu waokolewe. Lakini pia anasema nina vyombo vya ghadhabu. Vyombo vya ghadhabu ni wale watu wote ambao wanaendelea kufanya dhambi, wapo kwenye uasherati na zinaa, ambapo Mungu atadhihirisha mapigo yake kwao. Vinaitwa vyombo vya ghadhabu. Hiyo ukisoma kwenye Warumi sura ya 9 utaiona. Wewe ni chombo cha rehema. Mungu anakutarajia ukiona kitu utasimama mbele zake ulie usiku kucha. Lakini kuna watu wanaitwa vyombo vya ghadhabu, ni wale ambao wanajichafua kwa uasherati, kwa zinaa, wanajichorachora mwili mzima, wanajitoboa toboa, wanavaa heleni mpaka kwenye ulimi, basi kwenye vitovu. Hao wanaitwa vyombo vya ghadhabu. Mungu atakuja kujidhihirisha siku moja kwao. Mungu alisema usiutoge mwili wako, usitoboe mwili wako. Unapoutoga mwili, Mungu anasema subiri, ghadhabu yangu itashuka juu ya huyu mtu, hasira yangu itashuka, maana unaitwa chombo cha ghadhabu ya Mungu. Wewe ndio utakuwa jaribio la Mungu, kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora alivyoifanyia majaribio ya kuichoma kwa kiberiti, ghadhabu yake ikafanyia mazoezi pale. Usikubali Mungu afanyie mazoezi kwenye maisha yako. Uwe chombo cha rehema, chombo cha machozi kinachomwita Mungu kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yagundue mambo yanaendelea chini kwa chini. Tunaposoma leo katika vitabu mbalimbali, hususan katika Ufunuo, tunaona wale farasi mbalimbali, farasi sijui wa kijivujivu, si farasi mweusi, si nini, na kila farasi na uwakilishi wake. Na tunaona mapigo mbalimbali, mauti tunaziona. Na shetani analazimisha hayo mambo kwa sababu kanisa, hata sasa hivi nikwambie, unakuta kanisa linaomba kama hili ni peke yake. Umesikia mara ngapi tangu corona imeanza umoja wa makanisa umeorganize maombi ya pamoja? Umewahi kusikia? Sijui mikoa mingine, lakini hapa Zanzibar sijaona. Hata Dar es Salaam sijasikia. Shetani kile anachokifanya tuone ni kawaida. Kwa Lipa Life wataomba kivyao, Full Gospel wataomba kivyao, Ufufuo na Uzima wataomba kivyao, TAG wataomba kivyao. Kumbe kuna wakati tunapaswa kuja pamoja.
Na kumwambia Bwana jambo hili likome. Daudi alipoporomoka katika uwanja wa Arauna, maandiko yanasema Mungu akamwambia niinulie madhabahu. Tunahitaji kuinua na madhabahu za maombi, hata kushirikiana na watu wengine waombezi wazuri. Tulie, tumwite Mungu na kumwambia Mungu tumechoka kusikia huyu kafa, yule anaugua, yule anaumwa, huyu kabanwa. Lakini watu wabaki na maneno tu mdomoni. Wauliza wote ambao wanaandika kwenye mitandao, wauliza wote ambao wanasema sema, wamechukua siku ngapi kufunga kuomba? Waulize. Tena bahati mbaya hata hao viongozi wa kiroho wanasema tusimjaribu Bwana. Biblia inasema azuiaye yupo, ambaye ni kanisa. Tuna uwezo sisi wa kusimama na kusema sasa yatosha. Sana Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 pale. Ukianza kusoma mstari wa 10 na kuendelea. Wakati ule malaika ananyosha upanga, Mungu akaangalia mwenyewe akaona kuna Daudi analia. Mungu akamwambia malaika, inatosha. Hata leo Mungu abadiliki. Ana uwezo wa kustopisha hii inaitwa corona ya pili. Na hata kama iko ya tatu na ya nne, kama itupa ushindi kwenye ya kwanza, atupa ushindi na kwenye ya pili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na azuiaye yupo. Kanisa ndio chombo mahususi kinachoweza kusimama na kuzuia ubaya katika nchi. Uko tayari kusimama kama Habakuki? Uko tayari kusimama kama Habakuki? Twende dondoo ya tatu na ya mwisho. Dondoo ya tatu na ya mwisho. Nafasi ya kanisa kati ya mambo mabaya. Kanisa lina nafasi gani kati ya uovu unapoendelea, dhambi zinapoongezeka? Kanisa lina nafasi yake. Biblia inasema kwenye kitabu kile tulichosoma kwanza cha Timotheo cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kanisa haijanyakuliwa bado. Kumbe kanisa ndiyo chombo kinachoweza kuzuia mabaya yanayoendelea. Ibrahimu alijaribu, akamwambia Mungu, hapa Sodoma anataka kuangamiza. Je, wakipatikana watu 50 ndani ya Sodoma na Gomora utaua? Mungu akasema sitaua. Ibrahimu akasema nivumilie kidogo, wakipatikana 40, akasema sitaua. Je, 35? Sitaua. Wakipatikana 30? Sitaua. Je, Mungu nisamilie kidogo, wakipatikana 20, hasa kwa ajili ya 20 sitaangamiza. Akasema Mungu, hii itakuwa ya mwisho. Je, wakipatikana 10? Akasema wakiwepo 10 sitaangamiza. Kanisa ndio chombo kinachoweza kumbembeleza Mungu, kwa sababu wakati mwingine mambo yanayotokea haya sio tu yanatoka kwa shetani, yanaachiliwaga kwa sababu ya uovu uliopindukia. Kwa hiyo tunapomsihi Mungu analiona kanisa. Kanisa ndio bibi harusi wa Kristo, ambaye Kristo atakuja kulinyakua. Kwa hiyo hawezi kuliachia lipite kwenye tabu pamoja na wenye dhambi. Lakini je, kanisa lenyewe linachukua hatua gani? Je, linaomboleza? Je, linafunga? Je, linaomba? Je, linaleta hata sadaka? Linamjengea Bwana madhabahu? Tunamshukuru Mungu, awamu ya kwanza tulipoomba kwa ajili ya corona tulikuwa na sadaka hapa maalum, unakumbuka? Mnaikumbuka? Na mzee Kwai akiwa hapa, mnakumbuka? Na hii tutakapoingia kwenye maombi tutamjengea Bwana madhabahu na kumwambia Bwana, tunaleta, imetosha. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Petro mtume anasema katika waraka wake wa kwanza, Petro mtume anasema sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9, anasema mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye yupo anafanya kazi, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Siri ya kuasi inafanya kazi. Asije kwambia mtu Lucifer hayupo, asije kwambia mtu Freemason ni hadithi, sio hadithi, ni kweli. Asije kwambia mtu Illuminati ni hadithi, asije kwambia mtu uchawi ni hadithi, uongo, ni kweli. Sasa ni kanisa tu ndio inaweza likaharibu kazi za hao watu ambao wanakusudia kuwavuruga watu duniani. Petro anasema shetani kama simba angurumaye, leo yuko Tanzania, kesho Kenya, kesho kutwa Uganda, Nigeria, Marekani, India, China, wapi? Anazunguka. Petro anatuambia mstari wa 9, Nanyi mpingeni huyo, sema amina. Tutampinga kwa jina la Yesu. Nasema tutampinga kwa jina la Yesu. Anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Usiwe legelege, usiwe mrudi nyuma, usiwe mtu ambaye unachanganya juu na chini, usiwe mtu ambaye umerudi nyuma. Kaa kwa Mungu kwa uhodari. Sio mtu anachanganya mambo, amejaa tamaa, ukaza shetani umeshinda. Jamani, na mimi nipo katika mwili. Sasa nao mwili unanisumbua, Mungu utanisamehe. Sio watu wa namna hiyo. Watu waliojidhatiti, watu waliojifunga kibwebwe. Petro anawaambia yupo shetani anazunguka, anailenga Tanzania, anailenga Zanzibar ili aivuruge, lakini kanisa likisimama likampinga, tukiwa thabiti, hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Unafahamu Marekani kinachotokea? Unafahamu? Unafahamu kinachotokea Urusi? Sio kwamba hakuna walokole kule. Unafahamu? Sasa mkikaa kimya mtajikuta na kwenu yametokea. Sasa nasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkiwa hodari katika imani, mkiwa hamna hatia yoyote. Ni watu watakatifu, wachaji wa Mungu, wametakaswa. Wanasema leo shetani kitaeleweka, leo mapepo kitaeleweka, leo wachawi kitaeleweka, leo washirikina kitaeleweka, leo wajumbe wa shetani kitaeleweka. Saa nzima watu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunakwambia shetani pamoja na wajumbe wako, huwezi kugusa kanisa, huwezi kugusa taifa, huwezi kugusa nchi, huwezi kugusa wapendwa, huwezi kugusa kina dada, huwezi. Saa nzima mbingu zitaelewa. Nasema shetani anasema wamenipania hawa. So ukiambiwa kemea dakika 10 tayari ushakaa chini. Na leo mchungaji naye yuko serious kweli. Yaani na hii na hii funga na uchovu utakemeaje? Petro anasema muwe thabiti. Ukiwa pale nyumbani kwako upo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii ni familia yangu. Shetani hautaigusa. Huyu ni mke, hautamgusa. Huyu ni mume, hautamgusa. Huyu ni mtoto, hautamgusa kwa jina la Yesu. Sio dakika 2 ushaitupa kitandani. Na huo uchovu nao. Unapambana mpaka shetani ajue umekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatuchezea kwa sababu hatufanyi haya. Siri ya kuasi inafanya kazi chini kwa chini. Unakuta inapita mpaka kwenye miguu ya wapendwa, inatokea upande wa pili, imepita hapo hapo. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa neno la ushuhuda. Wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakafanya nini? Manake tuna uwezo wa kumshinda shetani, sema amina. Tuna uwezo wa kuyashinda magonjwa, sema amina. Tuna uwezo wa kuyashinda mapepo, sema amina. Tuna uwezo wa kuwashinda wachawi kwa damu ya mwana-kondoo. Nasema kwa damu ya mwana-kondoo. Nasema kwa damu ya mwana-kondoo. Na kwa neno la ushuhuda wetu kwamba zaka tunatoa, tumetakaswa, tumesamehewa, tumebatizwa kwenye maji mengi, tumejazwa na Roho, tunao ushuhuda kwa jina la Yesu. Adui huwezi kuingia, shetani huwezi kuingia. Nao wakamshinda. Ushindi ni wa kanisa kwa jina la Yesu. Ushindi ni waombezi kwa jina la Yesu. Ushindi ni wetu kwa jina la Yesu. Unangoja nini pale ulipo? Unangoja nini pale ulipo? Anza kwa jina la Yesu Kristo. Anza kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunakupinga shetani asubuhi ya leo. Tunapinga mapepo mchana wa leo. Tunapinga nguvu za giza mchana wa leo. Tunapinga maambukizi mchana wa leo. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu. Yuko azuiaye, yuko azuiaye. Nalo ni kanisa, nalo ni kanisa, nalo ni kanisa, nalo ni kanisa. Wewe kama kanisa simama. Wewe kama kanisa Simama, uchukue mamlaka sasa, uchukue mamlaka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chukua mamlaka juu ya familia yako, chukua mamlaka juu ya ndugu zako, chukua mamlaka juu ya taifa letu, chukua mamlaka juu ya kanisa letu. Nataka uchukue mamlaka juu ya viongozi wetu wa kiroho, wachungaji wetu, maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa. Haya, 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 kanisa ni wakati wa kuchukua mamlaka. Ndio yale tumeyasema. Huu sio wakati wa kusinzia, huu sio wakati wa kulala, huu sio wakati wa lele mama. Chukua mamlaka, chukua mamlaka. Haribu kazi za shetani katika ulimwengu wa roho, haribu roho ya magonjwa, vuruga roho ya magonjwa, vuruga roho ya magonjwa, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema mpingeni huyo, maandiko yanasema mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkiwa hodari katika imani. Nataka nione uthabiti wako, nataka nione uhodari wako, nataka nione uthabiti wako. Sasa mpinge kwa jina la Yesu, sasa mpinge kwa jina la Yesu, sasa mpinge kwa jina la Yesu. Ukiwa thabiti katika imani, pinga kazi za shetani, pinga roho za ibilisi, pinga roho za mapepo, pinga roho ya masikini, pinga roho ya ufukara. Hebu pinga kwa jina la Yesu. Maradhi yote ya vifua kubana yapinge kwa jina la Yesu, yapinge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pinga, pinga roho ya mateso, pinga roho ya maumivu kwa jina la Yesu, pinga kwa jina la Yesu, pinga kwa jina la Yesu, kataa. Itumie damu ya Yesu, itumie damu ya Yesu, itumie damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu ndani ya kanisa, nyunyiza damu ya Yesu kwa watoto wako, nyunyiza damu ya Yesu kwa mume wako, nyunyiza damu ya Yesu kwa mke wako, nyunyiza damu ya Yesu kwa mchungaji, nyunyiza damu ya Yesu, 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 nyunyiza damu ya Yesu. Kwa damu hiyo tunashinda, kwa damu hiyo tunashinda, kwa damu hiyo tunashinda, kwa damu hiyo tunashinda, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo damu tunashinda, kwa hiyo damu tunashinda, kwa hiyo damu tunashinda, kwa hiyo damu tunashinda. Tunayashinda majini, tunayashinda mapepo, tunayashinda mashetani, tunashinda magonjwa, tunashinda wachawi, tunashinda mauti, ya kwamba hatutakufa, ya kwamba hatutakufa, bali tutaishi, bali tutaishi kwa jina la Yesu. Mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chukua hiyo mamlaka, chukua hiyo mamlaka, chukua hiyo mamlaka. Kemea, haribu kwa jina la Yesu, kemea, haribu kwa jina la Yesu. Haribu ukiwa safarini, haribu ukiwa njiani, haribu ukiwa katika daladala. Haya, kemea, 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 kemea. Tosha, achilia moto juu ya taifa, achilia moto juu ya taifa, achilia moto juu ya wanao, achilia moto juu ya kanisa. Acha moto utembee, acha moto utembee, acha moto utembee. Unapoingia wewe ni moto, unapotoka wewe ni moto, moto mwili mzima, moto mwili mzima. Acha moto utembee, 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 acha moto. Tutakuwa salama, tutakuwa salama, tutakuwa salama kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda tuko salama. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Pinga shetani na kazi zake na wajumbe wake. Pinga utendaji wa shetani wa mapema. Upinge utendaji wa shetani wa mapema kabla ya wakati wa Kristo. Pinga kwa jina la Yesu. Pinga kwa jina la Yesu. Pinga kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, tunakufungia kule uliko, huko hautafika, hautagusa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, Ni salama rohoni mwangu, salama. Tunaona na tunajua cha kufanya. Nasema ni salama rohoni mwangu, salama. Weka mikono yako miwili juu. Mungu, asante kwa sababu hili ni kanisa lako takatifu, na kwa ujumbe huu Bwana tunainuka tena na kusimama pamoja, tukikataa uharibifu katika taifa letu, tukikataa uharibifu katika nchi yetu, tukikataa uharibifu katika kanisa letu, tunakataa uharibifu kwa viongozi wetu wa kiroho, tunakataa uharibifu kwa wazee wetu wa kanisa, tunakataa uharibifu kwa watendakazi wetu, tunakataa uharibifu kwa washirika wetu, tunakataa uharibifu kwa watoto wetu, tunakataa uharibifu kwa vijana wetu, tunakataa uharibifu kwa mabinti zetu. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba tunapoingia na kutoka tuko salama. Tunapoingia na kutoka tuko salama. Na kitisho chochote cha adui kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu kimeondolewa. Kimeondolewa. Maumivu yote ya kifua unayosikia na yakemea. Maumivu yote ya tumbo unayosikia na yakemea. Maumivu yote ya mbavu unayosikia na yakemea. Aina yoyote ya kikohozi ambayo kinakutisha na kikemea. Na kikemea. Na kikemea. Kitoke kwa jina la Yesu Kristo. Kitoke kwa jina la Yesu Kristo. Kitoke kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushinda mateso kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushinda maumivu kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushinda magonjwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushinda magonjwa kwa damu ya Yesu. Tunakushinda magonjwa kwa damu ya Yesu. Watu wa Mungu wanapoingia wako salama. Wanapotoka wako salama. Wanapopanda madaladala wako salama. Wanapokwenda kazini wako salama. Rabisha yoyote ya shetani tunaipinga kwa jina la Yesu. Kinga zetu zina nguvu, maana tunakingwa kwa damu ya Yesu, tunahifadhiwa kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo maisha yako yana usalama 100 kwa 100, yana amani 100 kwa 100, yana baraka 100 kwa 100. Kazi za adui zimeharibiwa kwa jina la Yesu. Wanayekutafuta kwa uchawi hawatakupata. Wanayekutafuta kwa ulogi hawatakupata. Wanayekutafuta kwa roho mbaya hawatakupata. Wewe ni salama. Wewe ni salama. Kanisa ni salama. Familia zetu ni salama. Taifa letu ni salama. Na watazamaji wetu popote walipo, kwa jina la Yesu ni salama. Kwa jina la Yesu ni salama. Kwa jina la Yesu ni salama. Wewe mfuatiliaji wetu wa Mvua za Baraka, natangaza uko salama. Hali yoyote ambayo unaisikia inakutisha inatoweka kwa jina la Yesu. Inatoweka kwa jina la Yesu. Hali ya homa unaisikia na ikemea. Hali ya maumivu unayosikia na ikemea. Hali yoyote ile ambayo shetani ameleta juu yako ikuachie kwa jina la Yesu. Mungu atangulie watu wako. Waangazie nuru ya uso wako. Uwafadhili na kuwahifadhi, uwabariki na kuwainua. Asante Mungu kwa sababu najua umenisikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwako, ni salama kwa taifa letu, ni salama kwa taifa lako. Mungu awabariki, Bwana watangulie, awaangazie nuru ya uso wake. Tutakutana tena wakati mwingine kwenye madhabahu hii.